Na uongozi wa kanisa umeona ni vyema kuwepo na hii ibada ambayo inaitwa ibada ya kusifu na kuabudu, lakini inakwenda kwa jina la Grand Usiku wa Tenzi. Itakayofanyika tarehe 29 siku ya Ijumaa hii kuanzia saa 3 usiku hapa Mbezi Beach. Lengo kubwa la ibada hii ni kumsifu na kumwabudu Mungu kama vile ambavyo Biblia inatuamuru kwamba tusifu na kumwimbia Mungu kwa tenzi na zaburi. Sasa mara nyingi sana generation hii iliyopo au kizazi kilichopo, wengi sana hawatumii tenzi, wanatumia nyimbo za kizazi kipya, wanatumia nyimbo za kutoka Ulaya na sehemu zingine kutoka Nigeria na nini, lakini wanasahau nyimbo za tenzi ambazo pia ni nyimbo muhimu sana, na nyimbo za vitabuni ni nyimbo muhimu sana na zina upako kama hizo zingine tu, saa nyingine hata na zaidi. Kwa hiyo tumeona ni vema tutumie hizo nyimbo kumsifu na kumwabudu Mungu kwa sababu tumeona matokeo yake halisi katika maisha yetu na hata katika maisha ya kanisa. Lakini pia tunatumia njia ya ambayo ni adimu sana kwa labda kwa Afrika ama kwa taifa letu. Tunatumia chombo kinachoitwa saxophone. Unaweza kuona baadhi yake hapa kidogo. Unaweza kufungua saxophone yako pia kuweka hapa. Waliofika hapa ni wachache tu, tuko watatu, lakini kuna wengine wanne au zaidi watakaokuja kwa ajili ya kutumia chombo hicho saxophone kusifu na kuabudu. Hiyo tumeitoa katika mstari wa Biblia unaozungumza habari ya kumsifu Mungu kwa kinanda cha nyuzi 10 na kwa kinubi na matari. Sasa tumeamua kuchukua saxophone kama kinubi kumsifu Mungu, na tumeona pia ladha yake, na nyinyi wengi mnafahamu ladha ya saxophone inapokuwa smooth na inapokuwa tamu na inapokuwa inapenya na inaingia vizuri. Kwa hiyo tumeona ni vyema tukachukua hicho chombo tukamsifu nacho Mungu, na tumeona kinafanya kazi kubwa sana, kwa maana kwamba tumeona matokeo yake katika utumiaji wake. Kwa hiyo tutakuwa wapigaji saxophone ambao wamejiandikisha ni kama 7, ukijumlisha na mimi ni 8, na kuna wengine wengi pia ambao watafanya saxophone kwa kutumia mdomo tu, lakini ikalia vizuri hata kuliko saxophone. Sasa zingine hizo ni surprise ambazo tunataka tuzilete. Mara nyingine hata mara ya mwisho tulifanya mliona surprise fulani tulifanya bila kuambia watu ni kitu gani, na nafikiri Waswahili wanasema ilidamshi vizuri, kwa labda sisi kanisani tunasema ilikuwa na utukufu zaidi. Kwa hiyo kutakuwa na surprises nyingi ambazo hatujazitaja hapa. Tutakuwa na kipindi cha kufanya kwa pamoja, lakini pia tutakuwa na kipindi ambacho watu wale wapiga saxophone watakuwa wanafanya mmoja mmoja kwa nafasi atakayokuwa amepewa kutokana na muda utakavyokuwa. Kama tulivyosema, tunaanzia kuanzia saa 3 na kuendelea. Kwa hiyo tuna muda wa kutosha sana, na kila mpiga saxophone atakuwa na muda wake. Lakini pia kutakuwa kuna interaction ya waimbaji mbalimbali hapo sasa ambao tumeshawataja kwenye matangazo ni kama Bethel Praise Team ambao ni wenyeji wa hapa, lakini pia kwaya za hapa zitakuwepo. Lakini kuna waimbaji binafsi wengi ambao tutakuwa tunafanya nao, na tunaomba tuwaweke kwenye mabano kama surprise pia, sio lazima tuwataje, lakini wengi ambao mtafika mtawaona. Tunaimba nyimbo za tenzi na tunaona udhihirisho wa nguvu za Mungu za ajabu sana. Kwa wale wengine ambao wamewahi kuhudhuria, ambao wako hapa, wengi wenu mko hapa, mmeona jinsi ambavyo inakuwa. The moment tunapoanza, nguvu za Mungu zinajidhihirisha kwa wingi sana katika ibada ile, na mnaona watu wanapona, mnaona watu wanatiwa nguvu, mnaona watu wanaabudu, mnaona watu wanaomba, na mambo mengi yanatokea ambayo ni ya utukufu wa Mungu. Kwa hiyo tunafanya grand, kwa maana kwamba tunakusanya sehemu zote ambazo tumewahi kuhudhuria, wanakuja kwa pamoja, alafu tunafanya kwa pamoja. Kwa hiyo inakuwa ni sehemu kubwa ya mkusanyiko wa hiyo ibada. Kama mlivyoambiwa, mahali ni hapa hapa Mbezi Beach KKKT. Address inafahamika, unashuka kituo cha Tanki Bovu, ni hapo hapo kanisa lilipo. Kwa hiyo tunataka kuambia kwamba mtusaidie kupeleka habari kwa watu kwamba itakuwa ni ibada nzuri sana. Lakini pia katika usiku huo tutakuwa tuna muda maalum wa kumshukuru Mungu kwa jinsi alivyotuvusha wengi wetu tuliopo hapa au tunaosikia katika changamoto hii ya ugonjwa uliopita wa corona. Zimepita wave nyingi na Mungu ametusaidia, tumevuka kwa sehemu tuliovuka. Kwa hiyo tutakuwa tuna nafasi ya kumshukuru Mungu Hata kama basi sio kitaifa ni kikanisa, lakini wale tutakaokuwepo tutatenga muda maalum wa kumshukuru Mungu kwa kutupa uzima hata kufika siku ya Ijumaa ambao ni kama mwisho wa mwezi wa 10 na tunaanza mwezi mpya. Kwa hiyo tutakuwa tuna muda maalum wa kumshukuru Mungu kwa kutuponya na kutuepusha na hizo changamoto na kutupa, tumuombe atupe na nguvu ya kuendelea, maana hatujui ni kitu gani kinaendelea baada ya hapo.
Mungu hushuka katika sifa. Naamini kwamba kwa yoyote yule atakayekuja, basi Mungu atamshukia. Siku hiyo haitakuwa tu kwa habari ya kuimba tenzi, lakini tarajia kwamba Mungu atadhihirika katika maisha yako. Ukiwa na uhitaji wowote, njoo kwa unyenyekevu, Mungu atashuka, kwa sababu katika sifa Mungu anashuka. Na tunaendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi hawa ambao Mungu ameachilia karama ndani mwao, na kwa ajili ya kutumia vyombo hivi na kwa ajili ya kuimba tenzi za rohoni. Uimbaji wowote ukiimba katika roho, Mungu wetu yeye uketi katika roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninaposema tenzi za rohoni, Mungu anatamani uimbe katika roho, na unapoimba katika roho, Mungu anatukuzwa katikati ya maisha yetu. Kwani naendelea kualika watu mbalimbali kaskazini, kusini. Ninaomba na ninyi muwe mawakala na wawakilishi wazuri popote pale mlipo. Tangazeni nyumbani, vijana, watoto, ili mje kupokea huo udhihirisho wa Mungu siku hiyo. Tunaamini Mungu, siku yako hautakuwa jinsi ulivyoingia, utatoka kwa namna nyingine. Na ninatamani sana siku hii ambayo amesema ni matari na matoazi, ukisoma katika ile Zaburi ya 150 ukianzia mstari wa kwanza anasema haleluya, msifuni Mungu katika patakatifu pake, msifuni katika anga la uweza wake, msifuni kwa matendo yake makuu. Tumesikia tunakuja kumsifu kwa makuu aliyofanya Tanzania kutuponya na wewe kutuponya, kukuponya na Mungu kutuponya na sisi. Kwa matendo yake makuu, msifuni kwa kadri ya wingi wa ukuu wake, msifuni kwa mvumo wa baragumu, msifuni kwa kinanda na kinubi, msifuni kwa matari na kucheza, msifuni kwa zeze na filimbi, msifuni kwa matoazi yaliayo, msifuni kwa matoazi yavumayo sana. Kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Natumaini kwamba Mungu ametupa pumzi, na siku hiyo tujiachilie, tucheze kwa Bwana, Mungu adhihirike ndani mwetu. Amen.